Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kaka, heshima yako.
Nashukuru kaka kwa kunikaribisha. Nashukuru sana.
Umekuwa ni moja kati ya watu ambao unanifanya nifuatilie kazi zako, unafanya kazi moja nzuri, lakini pia umekuwa ni moja kati ya watu ambao unajitahidi kufatisha misingi ya mziki. Nini ambacho kinakufanya uamue kuishi mfumo halisi wa mwanamuziki?
Bana, kinachonifanya mimi niishi kwenye mfumo wa uhalisi wa mziki ni vile ambavyo navyofuatilia kazi za watu na mimi najitambua nijiweke vipi. Ndio hicho tu, kujitambua.
Lakini huwa naona mara nyingi kuna baadhi ya watu wanadisi kazi zako, lakini pia wanadisi baadhi ya wasanii, hawaweki kwenye ile engo ya wanamuziki. Watu kama hao unawazungumziaje kwa upande wako?
Bana, cha msingi unajua mtu ambaye bado hajakujua lazima kuzungumzia hivyo, lakini mtu akishakujua vizuri itafika sehemu anakaa anatulia yeye mwenyewe. Yeah, akishakufuatilia tu akijua kwamba mtu yukoje anatulia.
Ni mara nyingi tumeona kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza hivyo sana, especially wasanii kuzungumzia wasanii wengine. Kwa mfano kama Brother Mwijaku amekuwa akizungumzia masuala ya wasanii na mahusiano na vitu vingine, amekuwa mara nyingi akiwapa nguvu. Kwa upande wako wewe, kila ambacho amekuwa kikiongea sana kuhusiana na wasanii ya kwamba wengine hawajitambui, wengine wanajitambua, kuongelea skendo za watu wengine, huu unazichukuliaje?
Unajua Mwijaku ni mropokaji, kwa sababu mimi namfuatilia sana. Ni mropokaji, pamoja na mropokaji, ila huwezi kumpelekea kwamba huyu bwana kwa sasa ni mropokaji, ni mropokaji. Unajua hata mtu anayeropoka sometime unakaa unamfuatilia, je, hiki kitu kaongea sawa au sio sawa? Unaona? Lakini mimi namfuatilia sana. Yeah.
Ni jana umepata airtime ya kuweza kuangalia kilichojitokeza Mwalimu Nyerere?
Nimeangalia. Yeah.
Okay, sawa. Sasa kuna tukio ambalo lilifanya ambalo pia limenifanya pia na mimi niweze kuuliza hii kitu. Kipindi cha nyuma alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaonekana kwenye media sana na alikuwa anaongea sana na media. Nadhani ulisha kuliona hilo.
Yeah.
Sasa siku ya jana wakati anafanya exclusive interview na baadhi ya media, kuna baadhi ya watu walikuwa wanamuuliza masuala ya kuchangia nyie wasanii, ye mwenyewe kama msanii pia, kwa sababu of course hata yeye anaigiza, nadhani unalifahamu hilo.
Yeah.
Yeah, amekuwa akiigiza sana masuala ya movie na vitu vingine. Akawa ameshindwa kutaja kiasi ambacho ataenda kuchangia, akasema kwa sababu tayari mkuu ameshachangia, kuna watu wengine pia wamechangia na still bado kuna watu wataendelea kuchangia, so akawa ameachana na hilo. Sasa walipokuja kumuuliza swala la Menina, ghafla alikata moto. Ile wewe umeichukuliaje by the way?
Bana, kwanza kwa kile alichokifanya mimi nashindwa kuelewa, kwa sababu unajua kuna mtu unaweza ukamletea jambo ambalo hajategemea kabisa. Kama hivi mimi unaweza ukanihoji afu kashangaa umeniuliza kitu ambacho mimi hata sijategemea kama utaniuliza. Uende ikawa yeye kapata mshangao kwa sababu hakujua kama hilo jambo litakuja, kwa sababu hilo jambo lilikuwa ni mtiti wa hatari. Kwanza ile ilikuwa inawafikisha mbali sana, kwa sababu watu tulikuwa tunategemea labda tungeona makesi makubwa manini yanaendelea kuhusiana na ile issue. Kwa hiyo ndio maana huwezi kujua yani kapewa usia kiasi gani. Umeona?
Kwa hiyo huenda Mwijaku ameambiwa kuanzia leo hatuhitaji kuona anazungumzia kuhusiana na Menina.
Kwa hiyo yani watu wasihukumu sana ile jambo. Kwa hiyo huwezi kujua chini ya carpet kuna nini. Ndio maana yani kiasi kwamba yani mpaka yani imemshtua. Amesema hili jambo vipi tena limerudi upya?
Lakini ni kweli niliona Menina mara nyingi akija kwenye masuala ya my exclusive, sijaona kabisa. Ama wewe umeona?
Mimi sijaona. Yani hilo jambo sijaona kabisa likizungumziwa, kwa sababu wao ameshaambiwa, huenda kama mtu ameshaonywa bana, ukizungumzia kitu fulani kifuatacho yani
Je, kutataka utaje ya media.
kifuatacho HB ni maumivu.
Bwana, Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku. Na unazungumziaje swala la yeye kuwa kimya sasa hivi na vile ambavyo alikuwa mwanzoni kuwa mtu wa media zaidi, lakini right now tunaona ameamua kutulia kabisa?
Unajua kile kuna vitu ambavyo vinafanyaga mtu utulie. Kwa mfano wewe hapo ulipo sasa hivi, nikupe mfano, ukapigiwa tu simu bana, mama kafariki, unaweza ikachukua muda gani kurudi wewe kwenye uhalisia wako?
Nadhani hiyo lazima nizime kidogo.
Muda sana. Kwa hiyo sasa yule kilichomkuta ni kama kafiwa. Kwa hiyo
Kwa hiyo inaweza kawa moja ya vitu ambavyo vimemfanya amue kukaa kimya.
Yani kile kilichotokea ni kama vile mtu kafiwa na yani kakutwa na msiba yani. Kwa sababu watu wote wanakuangalia wewe na watu wote ukiposti kitu watu wanazungumzia lile neno wanakutukana. Sasa wewe huwezi, unatoka kwenye mudi.
Yeah.
Yani yule kakata moto ghafla.
Kata moto. Kata moto jamani, sielewe kufa. Yeah, hivyo. Sasa kwa hali halisi kile ambacho alikuwa anakifanya mwanzoni kwa upande wako ulikuwa unakionaje? Ilikuwa ni haki kuzungumzia masuala ya watu wengine?
Hiyo sio maisha, sio kitu kizuri kwanza. Kwa nini ufuatilie maisha ya watu na watu ufuatiliwe? Ishi kwenye uhalisia wa maisha yako basi. Mwenyezi Mungu atakubariki, atakubariki. Uende kwa yule jamaa naye kazidi makiki mengi, akizidi unajikuta hata umefanya kitu cha ajabu.
Akili na hamu.
Yani akili na unajua ukishazoea kuiba, mkono unakuwa unacheza. Ukiona kitu chochote yani akili yako inawaza uibe.
Unahisi chako.
Sasa yule mkatika yani uende ikawa ubongo wake umebezi kwenye kiki, kila kitu kiki, kiki inakuwa kiki, mara ni kiki kiki ki kakata moto.
Achana na hiyo, kuna issue moja. By the way, kama ufahamu, huwa anadili sana na masuala ya mahusiano. Nakumbuka kuna moja ya exclusive alishawahi kuifanya akasema, mimi ni professional kwenye swala la mahusiano. Yaani mimi naelewa kitu ambacho wanakiita mahusiano. So ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nahisi vilikuwa vinampa nguvu ya kuendelea kuongelea mahusiano ya watu. Nadhani sasa hivi pia tungetegemea kuona swala la Ebitoke na Mlela pia akiwa analizungumzia, lakini ndo hivyo. Hivi hauhisi kwamba hicho ndo kitu pekee ambacho kinamfanya wanaongelea sana?
Yule jamaa, yani yule jamaa mimi ninachokiona. Yani kwa sababu hata issue ya Ebitoke na Yusufu Mlela hiyo. Da, yani mwanangu, ndugu yangu, majanga yameongozana. Yani watu wamepagaa, yani kiasi kwamba mtu anaona jambo, yani mtu unajua kuna mtu akifiwa kwake, akisikia msiba kwa mwenzake, yani kuna vitu na yeye anakuwa anahisi. Kwa hiyo uende ikawa na sio kwamba haoni, anaona, lakini sasa atazungumza ataanzaje kwa sababu yeye mwenyewe ni mtuhumiwa. Kwa hiyo vitu kama hivi kuna vitu vya kuzungumzia, lakini si ajabu kaamua tu kutulizwa, yani akashatulizwa, ameamua kutulia, kaekwa chini ya carpet jamaa sasa hivi hawezi kubonga kitu chochote.
Kimya sana.
Kimya, lazima atulie, lakini huwezi kujua kobe kainamisha kichwa anatunga sheria gani.
Anakuja na kitu moja
Watu waishiwi kiki hapa mjini.
town. Na kwa upande wako ikitokea ukakutana na tatizo labda kwenye swala la music industry ambayo umekuwa ukifanya, unaweza ukawa na ukimya design hiyo?
Kwanza mimi ukimya siwezi kwa sababu kwanza mimi na hasira sana na kazi yangu. Mimi na hasira na huu muziki, yani huu muziki mimi naudai. Sababu nishapoteza hela nyingi na bado napoteza na nitakiwa zije zirudi zote hizo hela.
Bana, hebu niambie kuanzia unaanza. Nakumbuka kuna exclusive interview ambayo tulishawahi kuifanya kipindi cha nyuma, kuniambia umeanzia mziki ukiwa bado A-Town Arusha. Kwa wale ambao mnafahamu A-Town Arusha, nadhani ambao mna tune in kupitia ndani ya HB TV kutokea A-Town, huyu ni mtu wenu bwana, mtu wa Ngarenaro.
Yeah, Ngaramtoni ya chini pale, kama unaenda Kisongo pale, kwa fasi ya Dwasi kwa chini pale hivi ndo napatikana Mnyamwezi pale home. Lakini watu wanaonijua wanajua kabisa chimbuko langu, ila leo tunaishia Kiarusha Arusha pale, ila watu wanaonifahamu wanajua chimbuko langu liko wapi.
Hebu ngoja kabla tujaingia kwenye gharama, kwa nini watu wa Arusha mara nyingi mna misemo ya design hiyo? Unahisi mtu anaweza akasema hey, huyu jamaa anavuta au
Iko hivi, yani unajua kule sisi tuna maneno yetu. Yani kule sisi tuna maneno yetu ya Kijamaika fulani hivi.
Kijamaika?
Ya Kijamaika. Yani mtu akikwambia mzee nitakupasua nini? Yani mtu akikwambia mwanangu nitakupasua, yani inabidi uondoke. Kwanza asili yetu kule sisi kwanza tunapewa damu, sio hasira. Yani ng'ombe ikichinjwa au mbuzi tunakingiwa damu. Wewe unaweza ukanywa damu wewe.
Bana, usinitishe msa.
Sisi tunakunywa damu, ni tunapewa damu. Yani ile ni kama mila yetu, tunapewa damu tunakunywa. Yani zile vibe za damu haziondokagi, maana umepewa damu ya mnyama.
Kuna zile damu ambazo watu tunachemshaga halafu then tunakula. Nadhani pia kwa watu ambao mnaniangalia, wale ambao wamekulia bushi bushi kama mimi, pia huenda mkawa mnaifahamu hiyo scenario. Watu wakichinja ng'ombe wanatega kwenye chombo fulani hivi, halafu hiyo damu hivi wanaichemsha ama wanakuwa kama vile wanaikaanga damu fulani hivi, wanaweka na chumvi chumvi, then watu ndo tunapiga. Sasa nyie damu yenu hiyo damu vipi yani?
Yaani hiyo damu haichemshwi wala ifanywaje wala ikaangwi.
Bana.
Unapewa damu unywe hivyo hivyo. Yani kwa hiyo mimi nahisi watu wote tumeshatengenezwaga yale yani vile mimi nahisi zile damu zimetuathiri sisi, yani Unajua watu wa Arusha wana hasira. Mwanamke mwenyewe wa Arusha ukimzingua, anaweza akakwambia nisubiri hapa, naingia ndani.
Asa chari yangu.
Nakwambia sasa wewe ni wait hapa, alafu baba yake nitakuonesha mfumo unaokuja kuendelea hapa. Anaingia ndani, anakuja kama sio ni jembe, shoka au mpini au kisu. Anakuja na kitu yoyote na anakupiga hata na sufuria hizi za kupikia. Kitu yoyote akiona mbele yake ananyanyua, ni mwanamke.
Mwanaume.
Sasa fikiria kwa mwanaume anakufanya kitu gani kama hakutoi ubongo?
I say charia ara ubongo. Sasa nadhani bwana, mimi nijuaga mwanzoni labda huenda vikundi vikundi hivi mnakunywa sana, mnatumia vileo vikali, ama sometimes pia mnapata hiyo time ya kuweza pia kuvuta vuta vile vitu. Sema kwambiaga cha Arusha moja kali.
Ay bana, hivyo vitu vinategemea na mtu mwenyewe. Hivyo vitu vinategemea na mtu mwenyewe. Kwanza ukiwa unajitambua huwezi kufanya vitu vya ajabu. Nazungumzia tangu hata mwanzo nilizungumzia issue ya kujitambua na magrupu grupu, makundi haya achana nayo.
So,
Yaani ukishajua hivyo, wewe ukijijua wewe ni fighter, kuna kitu unatafuta, angalia makundi yako kufuatana nayo. Umenielewa eh?
yeah.
Ukiwa mstaarabu utakutana na wastaarabu wenzako. Ukiwa una mawenge utakutana na mawenge wenzako. Kwa hiyo ukiwa una mawenge unajikuta umeingia kwenye mtaro kule. Watu wanakusomesha, wanakupa mavitu ya ajabu, mwisho wa siku yani unakuwa yani hauna muonekano, appearance hamna.
Unapotezwa.
Yani wewe upo upo tu.
By the way, uliniambia hicho kitu kwenye exclusive interview ambayo tulifanya last time. Ningetamani kufahamu pia kwenye upande wako sasa, kwenye swala la gharama ambazo umezitumia, maisha yanaendeleaje kwenye hilo?
E bana, cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu jinsi ninavyo fight kuna vitu navipata. Unielewa? Yaani jinsi ninavyo fight kuna vitu navipata. Unaona kama hivi hapa nimeshakula interview. Mimi najua mwenyewe kuna kitu gani kitatokea.
Au sio?
Kwa hiyo yani mi fighter, kwa hiyo kuna vitu fulani najua kabisa hapa.
By the way, najua pia itaongeza fans ambao wanakuangalia.
Ya. Ndio matunda yangu. Kwa hiyo sasa
Umetumia gharama kufika HBTV.
yani hapa kwanza nimekuja na chopa. So unaona gari iko hapo nje.
Wewe unatisha mzee.
Hiyo gari.
Bana, nikipata ya time nitaonyesha gari yao. Of course ni moja ya vitu vya muhimu sana. Sasa hebu niambie kila ambacho ungependa kumalizia kwenye kila ambacho Mwijaku amekuwa akifanya.
Mwijaku, bwana Mwijaku, bwana Mwijaku bwana, kama unatusikia bwana, acha kutuzingua. Umenielewa eh? Kwa sababu wewe unavopenya kwenye katikati ya kamera za watu mali unakuja kuleta mambo ya ajabu. Kamera za watu, watu wamenunua mavitu mabei ghali kabisa. Kwa hiyo vitu kama hivyo hautakiwi ufanye. Umenielewa? Bora uambie watu bana, unaweza ukastopisha watu bana, ili jambo mimi sitaki mzungumze. Lakini unapokuwa tu wewe pisha nipite. Sasa watu wameshikilia kamera wakuwa na taswira ya kujua kabisa utapita katikati au unapita kushoto au kulia. Kwa hiyo usifanye hivyo bwana Mwijaku bwana, usifanye hivyo bwana mzee wetu.
Billy has_billion, of course, that is my name. Na tutaendelea kusogezea exclusive interview as we get a good time for you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB